Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan tayyiban kathiran mubarakan fih. Mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla ath-thana'i wa ahla al-majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abd. La mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri katika Surat Maryam, ambapo jana tuliishia aya ya 63 Allah aliposema tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo ndiyo pepo ambayo tunawarithisha katika waja wetu wale wenye sifa ya uchamungu. Baada ya aya hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa taarifa ya mazungumzo baina ya Jibril na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatupa tu maneno ya Jibril aliyomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika mafundisho, katika suna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumeelezwa Mtume yeye alimwambia nini Jibril mpaka akajibiwa majibu haya ambayo Allah ameyataja ndani ya Qur'an. Allah anasema wama natanazzalu illa biamri rabbik, wala hatushuki sisi ila kwa amri ya Mola wako. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana, anayajua yale yaliyo mbele yetu na yaliyo nyuma yetu. Wa ma baina dhalik, na yale yaliyo katikati ya humu, anayajua na ni ya kwake yeye. Wa ma kana rabbuka nasiya, na wala Mola wako hajasahau. Haya maneno ni maneno ya Jibril akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anatunukulia mazungumzo baina ya Mtume na Jibril. Kwa nini Jibril alimwambia maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wanawachuoni wanatueleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani sana Jibril awe anakuja kwake mara nyingi zaidi kuliko vile anavyokuja kwa wakati huo. Kwa hiyo Mtume akamwambia Jibril, kwa nini haututembelei mara nyingi zaidi kuliko hivi unavyotembelea sasa hivi? Jibril ndo anamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi pamoja na malaika wengine kushuka kwetu kuja huku duniani hatushuki tu kwa maamuzi yetu, bali sisi hatushuki ila kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayetoa maagizo kwamba sasa fulani shuka kafanye 1 2 3, fulani shuka kafanye 1 2 3. Kwa hiyo malaika kushuka huku duniani wanashuka kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Jibril anamjibu Mtume, mimi huku siji tu kwa mapendekezo yangu, kwa hizi mara ninazokuja kwako zote nakuja kwa amri ya Mola wetu. Na hapa Jibril katumia katika mazungumzo yake hakusema Mola wetu, wakati Allah ni Mola wetu sote. Sasa Jibril wakati anazungumza na Mtume, kwa nini asiseme wama natanazzalu illa biamri rabbina, kwamba mimi sishuki ila kwa amri ya Mola wetu mimi na wewe? Jibril alitaka wanasema haya maneno kwa ni ya kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akamwambia, bwana, mimi kuja huku sishuki ila kwa amri ya Mola wako wewe.
Wewe si unaona raha mimi nikija na mimi nikija na kuletea maneno ya Mola wako. Sasa kushuka kwangu mimi hapa sishuki ila kwa amri ya Mola wako, kama kumuomba aridhike na hilo, kwa sababu si amri yake yeye, ni amri ya Mola wako. Baada ya hapo Jibril akamsifia Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema lahu ma baina aidina wa ma khalfana, ni ya Mwenyezi Mungu yote yaliyo mbele yetu na yaliyo nyuma yetu, wa ma baina dhalika, na yaliyokuwa katikati ya humu, kwa maana milki ya mambo yote haya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote tulichonacho, mali zetu, wakati wetu, uhai wetu, kila tulichonacho, vyote hivi ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu Jibril anamwambia Mtume, wama kana rabbuka nasiya, Mola wako hajasahau. Mimi ukiona nachelewa kuja kwako usifikiri Allah amesahau. Allah yeye hasahau, isipokuwa hii ni mipango yake kwa hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi nije kwako mara ngapi na kwa namna gani. Neno hili wama kana rabbuka nasiya, Jibril analitolea sababu kwa nini Allah hawezi kusahau, kwa nini Allah hana sifa ya kusahau. Anasema rabbu samawati wal ard, huyu Mola huyu asiyesahau ndiye yule ambaye ndiye Mola wa mbingu na ardhi, wa ma bainahuma, na vilivyomo ndani ya kati ya mbingu na ardhi, ambaye huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala vyote hivi ni vyake, mbingu ni yake, ardhi ni yake, na vilivyomo katikati ya mbingu na ardhi ni vyake, na yeye ndiye anayevisimamia. Vipi mtu huyo atasahau? Vipi Allah mwenye mamlaka haya aweze kusahau? Fa'budu, kwa hiyo we muabudu Mola wako, wastabir liibadatihi, na dumu katika ibada ya kumwabudu Mola wako. Hal ta'lamu lahu samia, je, wewe unajua kuna yoyote anayefanana na Mola wako katika majina na katika sifa zake? Hapa wanawachuoni wanatuambia kwamba Allah anajiondolea mfanano na viumbe wake katika majina na sifa. Lakini ukiangalia ziko sifa anazo Allah Subhanahu wa Ta'ala na waja wake pia wanazo. Lakini pia kuna wanadamu ambao wanaitwa majina ambayo ni sifa za Allah. Kuna watu wanaitwa Rahim, wanaitwa Raufu, na Allah yeye ni Rauf, ni Rahim. Hizi ni sifa za Allah, lakini na wanadamu pia wanazo, kwa sababu wako watu ni wapole na wanajulikana kwa upole wao. Hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na sifa hizi za Raufur Rahim. Anachokikanusha hapa Allah ni kitu gani? Hapa anachokikanusha Allah ni ushirikiano wa majina na sifa, kwa maana kwamba wanadamu nao au viumbe nao vinabeba sifa kama alizozibeba Allah kwa 100%. Hiki ndicho ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakikanusha katika hii aya. Na ndio hapa ambapo tunazungumza kwamba Waislamu hawapaswi kukanusha sifa yoyote aliyojisifu nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama sifa hiyo inafanana na sifa walizonazo viumbe. Na hapa ndio kipengele katika tauhid, kuna kipengele cha tauhidul asma'i was sifat, kumpwekesha Allah katika majina yake na katika sifa zake, kwamba tunatakiwa sisi tumpwekeshe Allah, tumfanye wa pekee Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake na katika sifa zake. Kuna baadhi ya watu wanahangaika na wanapata shida kujaribu kuzikataa baadhi ya sifa za Allah au kuzitafsiri tafsiri tofauti ili kumwepushia Allah sifa hizo zisifanane, asifanane na viumbe. Mtazamo huu wanawachuoni wa Kiislamu katika Ahli Sunna wal Jamaa Maimamu wote wanne wa Ahli Sunna wal Jamaa wanapingana na msimamo huu, kuanzia Imamu Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, wote wanakubaliana kwamba Allah anatakiwa kusifiwa kwa sifa zake alizojisifu nazo, hata kama sifa hizo baadhi ya viumbe watakuwa nazo, bado Allah tunamthibitishia sifa alizojisifu nazo. Kinachokanushwa kati ya Allah na viumbe wake ni zile sifa kufanana, kwa maana ya ile madhumuni ya zile sifa. Kwa sababu tukisema Allah ni mpole na Muhammad naye ni mpole, haina maana kwamba upole wa Muhammad ni sawa na upole wa Allah. Kwa hiyo wewe thibitisha tu upole wa Allah kama alivyojithibitishia, na Muhammad kama naye ni mpole, mthibitishie upole wake, lakini upole huu unatofautiana. Na ndiyo maana Allah aliposema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, Allah hafanani na chochote. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna chochote kinachofanana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa huwa as-sami'ul basir, lakini Allah ana sifa ya kusikia na ana sifa ya kuona. Allah ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Mbona hafanani na kitu lakini alafu anasikia anaona? Sa kama anasikia na kuona, mbona anafanana na viumbe? Na ndio hiki kinachowapa baadhi ya Waislamu shida, kuanza kutafsiri sifa ya kusikia kuitafutia maana nyingine tofauti na kusikia, kuitafutia sifa ya kuona tafsiri tofauti. Hapana, usahihi ni kumthibitishia Allah sifa yake aliyojithibitishia yeye mwenyewe bila kuitafutia maelezo tofauti. Lakini kinachotakiwa Muislamu akikanushe hapa kati ya sifa za wanadamu na za Allah ni kwamba sifa za mwanadamu hata kama majina yatafanana, hazifanani hizi sifa kati ya sifa mwanadamu na sifa ya Allah. Kusikia kwa Allah sio sawa na kusikia kwa mwanadamu. Sawa wewe unasikia, lakini wewe husikii kama Allah. Sawa wewe unaona, lakini wewe huoni kama anavyoona Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wanawachuoni wanakwenda mbali zaidi ili kuweka sawa hili jambo kwamba watu wasihangaike. Hii sifa kati ya muumba na muumbwaji. Chukua sifa za viumbe wenyewe, vyote vimeumbwa, lakini utakuja kuta wote sifa wanazo, lakini hazifanani. Kwani uonaji wa mwanadamu sawa na uonaji wa paka? Paka anaona, mwanadamu anaona. Anavyoona paka ndivyo anavyoona mwanadamu. Kwa hiyo tusipate tabu. Kinachokanushwa katika kufanana na Allah katika sifa zake ni kufanana yale madhumuni ya zile sifa, kwamba sifa alionayo Allah sawa sawa na sifa alionayo mwanadamu. Hapana. Lakini kufanana kwa maana ya majina zipo, Allah anasikia na waja wake wanasikia. Kwa hiyo kila alichojithibitishia Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe unatakiwa kukithibitisha, lakini wewe ukanushe tu mfanano wa hiyo sifa ya Allah na sifa za wanadamu. Kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yanzilu rabbukum kulla lailatin ila samai dunya, Mola wenu anashuka kila siku mpaka kwenye mbingu ya dunia. Alafu anawaambia waja wake, nani anayeniomba nimpe, nani anayeomba msamaha nimsamehe. Katika ile sehemu ya mwisho ya usiku Allah anatoa fursa hiyo kwa waja wake wenye maombi yao, wenye kutaka msamaha wamuombe Allah awasamehe. Na Mtume anasema yanzilu rabbukum, Mola wenu anashuka. Sasa wale watu ambao wanatamani kumtoa Allah, yani asifanane na viumbe wake, wanajaribu kuitafsiri Mwenyezi Mungu sio kwamba anashuka yeye, zinashuka sio rehema zake, sio zinashuka sijui msamaha wake. Hapana, Mtume kasema yanzilu rabbukum, Mola wenu anashuka. Thibitisha kwamba Mola wenu anashuka. Kinachokanushwa anashukaje, hiyo ndio sisi hatujui. Je, ushukaji wake ni sawa sana sisi tunavyoshuka kwenye ngazi, tunavyoshuka kwenye lifti? Hapana. Allah hafanani na yoyote katika sifa zake, kama alivyosema kule, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
Hivyo hivyo katika kila sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mthibitishie Allah sifa yake, halafu useme laisa kamithlihi shay'un, hafanani na kitu. Anashuka lakini hafanani na kitu katika kushuka kwake. Anaona hafanani na kitu katika kuona kwake. Anasikia lakini hafanani na kitu katika kusikia kwake. Kila sifa ya Allah aliyoithibitisha yeye mwenyewe na iliyothibitishwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wewe mthibitishie Allah sifa zake bila kuzifananisha na kitu kingine. Usizikanushe, utakuwa unafanya makosa. Wayaqulu al-insanu aidha ma mittu la sawfa ukhraju hayya. Na anasema mwanadamu, hivi mimi nikiwa nimekufa kweli inawezekana nitolewe tena nikiwa hai? Mwanadamu huyu wanawachuoni wanasema ni mwanadamu asiyemwamini Allah, kafir, ndiye anayejiuliza swali hili. Lakini imekuja neno mwanadamu kwa sababu wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa ambao walikuwa wanakanusha ndio walikuwa wengi. Kwa hiyo ikawa sifa kama ya mwanadamu kwa ujumla wao wanakanusha swala la kufufuliwa. Sasa makafiri hili swala wanajiuliza mpaka leo, na mushkeli wao mkubwa uko hapa kwamba kweli inawezekanaje mtu afe, azikwe, aoze, mifupa ichakafuke kabisa, hapapatikani kitu, halafu mtu huyu tena arudishwe awe hai kama alivyokuwa, inawezekana vipi? Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anawajibu kwa kuwauliza swali, awala yadhakkaru al-insan awala yadhkuru al-insan anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Hivi mwanadamu hakumbuki kwamba tumemuumba hapo nyuma kabla hajafa na kuoza, tulimuumba wakati hakuwa kitu chochote. Walam yaku shay'a, hakuwa kitu chochote, sisi tumemuumba akiwa hamna kitu. Sasa hivi anakanusha kufufuliwa wakati kuna mabaki yake, kuna mifupa, kuna vidudu gani vipo vimebaki. Anakanusha hili la kufufuliwa, lakini anakubali kwamba yeye aliumbwa wakati alikuwa hakuna kitu. Sasa kama yule aliyeweza kukuumba wakati wewe si kitu kabisa, anashindwaje kukufufua baada ya kwamba umekufa ukaoza? Hivi kukitengeneza kitu mwanzo na kukirudisha kitu baada ya kubomoka, ipi hali ngumu kati ya hizi mbili? Yaani fundi kitanda amebuni muundo wake wa kitanda, akachora michoro yake mpaka ikakaa vizuri, akakitengeneza kitanda kama alivyokichora. Halafu kitanda hicho kikaja kikabomolewa ama kikaunguzwa. Fundi huyu atashindwa kukirudisha hicho kitanda kama alivyokitengeneza? Yaani aweze kukitengeneza katika hali ya mwanzo wakati ya hakipo wala hakuna hiyo sifa, aje ashindwe kukirudisha baada ya kuharibika? Hili ndio swali Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasemesha wanadamu hawa, anasemesha akili zao. Nyinyi makafiri sawa, mnapinga, lakini si mna akili? Hebu jibuni hili swali. Huyu ambaye aliwaumba wakati sio kitu chochote na akaweza kuwaumba mkawa wanadamu, mkatembea duniani, mkaishi, baada ya kufa na kuoza ndio ashindwe kuwarudisha? Na hili kila mwanadamu na hata Muislamu anatakiwa hili swali ajiulize, kwa sababu wakati mwingine maswali yanakuja kibinadamu, unaweza ukajikuta tu swali linakuja. Likishakuja hili swali, wewe rudisha hili swali la Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kama Allah aliweza kuniumba mimi sija kuwa kitu chochote, anashindwaje mimi kunirudisha? Na Allah hili jambo la kutufufua amelisisitiza na kulithibitisha maeneo mengi, bali amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu atarudishwa kwa kila kitu alichokuwa nacho sasa hivi. Hata hii mistari ya vidole hii itarudi kama ilivyokuwa, hakutakuwa na tofauti ya aina yoyote ile. Halafu Allah anaendelea hapa, anamsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia fawarabbik lanahshurannahum, na apa kwa Mola wako ewe Muhammad, tutawafufua.
Allah anazungumza kwa msisitizo wa hali ya juu. Kwanza anaapa fawarabbik, hiki ni kiapo, Allah anakula kiapo. Kisha anasema lanahshurannahum. Hata hii neno nahshurannahum pia kuna herufi zimewekwa humu ndani za visisitizo zaidi. Kwa wale wanaojua lugha ya Kiarabu wanajua ikija nuni yenye shadda ina maana gani. Lanahshurannahum, tutawafufua kwa uhakika kabisa. Washayatin, na mashetani wale wanaowapa fikra hizo, mashetani wanaowashawishi wa muasi Allah, nao pia tutawafufua. Thumma lanuhdhirannahum haula jahannama jithiya, kisha wote wao pamoja na mashetani wao tutawaleta wakizunguka jahannam wakiwa wamepiga magoti. Hapo tena hakuna ujanja, hakuna hoja, hakuna nini. Ushafufuliwa, umepiga magoti mbele ya jahannam, unasubiri tu muda wa kuingia jahannam. Zile hoja zote ulizojaribu kuzileta huku duniani huna hata moja. Mashetani waliokushawishi na kukupa fikra ambazo na wao wamepiga magoti na wewe hapo, hawana cha kukuambia tena. Mwanadamu nafasi iko hapa hapa duniani. Kama una shubha zozote zinapita kwenye akili yako, jaribu kuzitoa kwa kuisoma Qur'ani na kuizingatia. Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala arrahmani itiya, kisha tutawatoa katika kila kundi wale watu ambao walikuwa ni wakorofi zaidi na wanaukafiri zaidi mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Katika makundi ya wale watu waovu, Allah atachagua kila kundi kiongozi. Hawa viongozi wataanza kuingizwa wao motoni kwanza, waanze kuuonja huu moto ili wale wafuasi wazidi kuumia. Kama viongozi wetu ndio tayari wameshaingizwa, maana yake kinachofuata ni nini? Ni sisi nasi tutakwenda. Kama viongozi tayari wameshaingizwa, sisi tunabakije? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwaingiza watu motoni atachagua viongozi katika yale makundi ya watu wa motoni, halafu ataanza kuwatumbukiza motoni, halafu atafuata wale ambao ni wafuasi. Na hapa ndipo itakapokuja kutokea ile hali kwamba mwanadamu sasa anajuta kwa nini alimfanya fulani kuwa rafiki yake, kwa nini fulani alikuwa rafiki yangu. Sasa hivi wewe unaona haya kumwacha rafiki yako ambaye anakusababisha mpaka swala unazikosa, ambaye anakusababisha hufungi, ambaye anakusababisha unakuwa mlevi, ambaye anakusababisha kufanya mambo mbalimbali. Siku ya Kiyama unamkuta huyo rafiki yako kama ndio alikuwa kiongozi kwenye kijiwe chenu, ndio anaanza kuingia motoni. Sasa we kinachobaki unajuta tu, halafu majuto yenyewe hayakusaidii kitu chochote. Nafasi iko hapa hapa duniani. Kabla hujafa, nafasi unayo ya kujiuliza na kujirekebisha na kuwatoa kila ambaye kwenye maisha yako atakusababishia matatizo na Mola wako. Thumma lanahnu a'lamu billadhina hum aula biha siliya. Kisha Allah anasema, kisha sisi ndio tunajua zaidi ni nani mwenye haki zaidi ya kuingia moto. Hapa napo jana kuna maneno tuliyasema, naomba niyaunganishe hapa. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayejua ni nani anastahiki katika waja wake kuingia motoni. Acha ufundi wa kuwaingiza watu motoni, hiyo sio shughuli yako. Shughuli ulionayo Muislamu uliopewa na Mola wako ni ile fadhakir au wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Hiyo ndio kazi yetu tuliopewa, kumuonya mtu, kumwelekeza mtu, kumpa nasaha mwenzako. Na ukiona kwamba anaendelea kudidimia kwenye mambo yake, wewe jitenge naye asije akakuambukiza. Lakini acha tabia ya kusema huyu ni wa motoni, hiyo sio kazi yako. Allah yeye ndiye anayejua ni nani anastahiki kuingia motoni.
Hata ukimwona mtu ana ukafiri wa namna gani, kama hajakufa kwenye ukafiri wake, acha habari ya kumhukumu kwamba huyu anaenda motoni. Wewe toa nasaha kama unayo nafasi, kama huna muepuke asije akakuambukiza ukafiri wake, lakini zuia ulimi wako. Wewe huna nafasi hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anayoyazungumza inakuwa ni wahi. Qur'an imeshuka, tabbat yada abi lahabin wa tab. Hii Abu Lahab amehukumiwa na Mola wake Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewasomea watu Qur'ani iliyoshuka kwake, na kama kuna ambaye Mtume kamtaja huyu ni wa motoni, ni wahi umeshuka kwake, sio yeye mwenyewe. Sasa wewe nani anakushushia wahi kukufahamisha kwamba huyu atakufa katika ukafiri wake na kwamba atakwenda kuingia motoni? Lazima tutahadhari na watu ambao ni waovu, tujitenge nao, tujiweke mbali, wasije wakatuambukiza uovu wao, lakini jambo lao na Mola wao tuwaachie wao wenyewe na Mola wao. Thumma lanahnu a'lamu billadhina hum aula biha siliya, kisha sisi ndio tunaojua kwa wale ambao ndio wana haki zaidi au wanastahiki zaidi kuuingia huo moto wa Jahannam. Tena Allah subhanahu wa ta'ala pasa anasema maneno magumu kabisa haya, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna yoyote katika nyinyi isipokuwa ataufikia moto. Yoyote katika sisi ataupitia moto. Wa in minkum illa wariduha. Hii warid, wengine wanatafsiri kuingia, wengine wanatafsiri kupita, lakini aya hii haimaanishi kwamba watu wote wataingia motoni, isipokuwa watu wote watapita juu ya moto. Na hapa ndio pale kwenye ile sirat, kwamba kila Muislamu ataukaribia moto na atapita juu yake. Kila binadamu, sio kila Muislamu, kila binadamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maelezo yake asema hapa watu watapita kwa mujibu wa amali zao. Wale wanaostahiki kuingia motoni watatumbukia, wale wasiostahiki kuingia motoni watapita, lakini umepita juu ya moto. Ndio maana kila mmoja lazima ataupitia moto. Wewe umepona, umekwenda peponi, lakini umepita juu ya moto. Sasa kuna watu watadakwa wapo na moto, wengine watadondoka, wengine watapita. Na katika kupita Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watu watapita tofauti tofauti. Kuna ambao watapita kama umeme, akikanyaga tu huyo tayari ameshapita. Kuna wengine watapita wanakimbia, kuna wengine watapita wanatambaa, kuna wengine watapita wanasota. Kila mmoja atapita kwa mujibu wa uzito wa amali zake. Sasa hebu jifikirie tu, amali zako wewe zitakupitishaje katika sirat? Na hapa ndipo ambapo mwanadamu hapaswi kukata tamaa na kutosheka katika ibada, kwa sababu hujui ibada zako zimefika wapi. Wewe ni kufanya bidii kwa kila jambo, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tahkiranna minal ma'rufi shay'a, katika wema usidharau kitu, fanya kila wema ulioko mbele yako ambao unauweza fanya. Hujui ni wema gani ambao utakwenda kukuokoa. Sote tutapita kwenye moto. Sirat iko juu ya moto, na kila mtu lazima apite katika hiyo sirat. Thumma nunajji alladhina ittaqaw, thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, kisha tutawaokoa wale ambao wamemcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tutawaacha wale madhalimu wakitumbukia katika moto. Allah amerudia tena neno takwa. Jana tulimaliza na aya inayotaja takwa, na leo tunamaliza na aya inayotaja takwa. Ya jana ilisema tilka aljanna allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo ndiyo pepo ambayo tutawarithisha waja wetu wale ambao walikuwa ni wacha Mungu. Na hapa leo kwenye moto Allah anasema thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa wale waliokuwa wacha Mungu, waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, Na tutawaacha wale madhalimu wakitumbukia katika huo moto. Ndugu yangu katika imani, sifa ya takwa bado inatung'ang'ania, lazima tuitafute sifa ya takwa. Kama Waislamu, kila mmoja lazima ahangaike kuitafuta sifa ya uchamungu. Sifa ya uchamungu ndiyo itakayotuokoa na moto. Sifa ya uchamungu ndiyo itakayotufanya tustahiki kuipata rehma ya Allah ya kuingia peponi. Kwa hiyo Muislamu, hangaika katika mihangaiko yako uitafute sifa ya takwa. Na kama tulivyosema, sifa ya takwa haina mambo mengi kama watu wanavyofikiria kwamba lazima mtu awe anaruka, anavaa vishuka vichafu vichafu, sijui akitaka kwenda Tanga sijui anafanyaje. Yani hakuna hizo habari. Sifa ya takwa inapatikana kwa zile sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wacha Mungu ni wale wenye sifa ya kutoa katika sehemu ya mali zao katika hali zao zote za shida na raha. Walkadhimina alghaidh, wacha Mungu ni wale ambao wana nguvu katika nafsi za kuzuia hasira zao. Wala afina anin nas, na wanaweza kusamehe watu. Hawa ndio, hizi ndio sifa za wacha Mungu. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, na wale ambao wanapomuasi Allah haraka humkumbuka Mola wao na kumuomba msamaha Mola wao. Hizi ndio sifa za wacha Mungu. Ukiangalia sehemu nyingine katika Suratul Bakara, Mwenyezi Mungu anawasifia wacha Mungu, anasema alladhina yu'minuna bilghaib, wanaamini mambo walioelezwa ambayo yamejificha wao hawayaoni. Yu'minuna bilghaib wa yuqimuna sala, na wanasimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wanatoa sehemu ya vile tulivyowaruzuku. Hizi ndio sifa za wacha Mungu. Ichukue Qur'ani, isome ndugu yangu Qur'ani, angalia sifa za wacha Mungu, jipambe nazo. Wewe utakuwa mcha Mungu, na ukishaipata sifa ya ucha Mungu insha Allah utastahiki kuipata rehma ya Allah, kuingia peponi, na Allah atakuepusha na moto pale watu watakapokuwa wanapita katika sirat. Allah atakuepusha, iwe vyovyote utakavyoepuka, utatambaa, utakimbia, utasota, maadamu umeuepuka moto, basi wewe utakuwa umefaulu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tunayozungumza katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale tunapokosea na atupe nguvu Allah ya kuyafanyia kazi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.